Karibu kwenye gumzo maalum, na leo tunazungumza na Bi Fathiya Zahran maarufu Warowaro. Bi Fathiya, kwa hakika tunazungumza nawe katika siku ya leo tarehe 27 Januari mwaka 2025, ikiwa ni karibuni nusu robo karne, samahani, manake miaka 24 tayari tangu mkasa wa mauaji ya kikatili ambao amefanyika Zanzibar, hasa Zanzibar, ingawa ilikuwa Tanzania nzima, lakini hasa Zanzibar, kutokana na jeshi au vyombo vya dola kujaribu kuzuia maandamano ambayo chama chako cha zamani CUF kiliyatayarisha. Na Bi Fathiya, tumekualika hapo kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao walishuhudia mengi katika maandamano. Kwa kwanza, Bi Fathiya, karibu sana kwenye mazungumzo yetu, jambo la mwanzo kabisa.
Asante sana, nashukuru, alhamdulillah.
Naam. Leo mmesikia kwamba mmefanya kawaida yetu ya kila mwaka ya kufanya kisomo cha kuwakumbuka watu wetu. Kwanza hebu kwanza tuzungumzie kuhusu siku ya leo. Kisomo kimefanyika wapi na nani walishiriki, kabla hatujaingia undani wa mengine.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Ni kweli imefanyika, lakini naweza kusema si bahati mbaya au nzuri, mimi sikuhudhuria kutokana na kwamba si unaona nimevaa glasses eh?
Naam.
Nimefanya operation ya macho, kwa hiyo katika muda ambao nimetakiwa nipumzike, sio na hangaika hangaika, ni hivyo. Kwa hiyo sikuhudhuria mimi kwa kweli.
Naam. Naam, hakuna shaka. Lakini kisomo kimefanyika, hapana shaka, ambao ni kawaida ambao mmekuwa mkifanya karibuni kila mwaka tangu mwaka 2002 mpaka sasa.
Naam. Vimeanza jana tarehe 26.
Ah, imeanza jana. Ah, sawa sawa.
Kwa sababu tukio la kwanza la mauaji lilianza tarehe 26. Kwa hiyo wameanza jana na leo wanaendelea.
Naam. Naam. Haya, kwanza tuelezee Bi Fathiya unachokikumbuka katika siku hii. Kipi ambacho unakikumbuka tangu mwanzo mpaka mwisho katika siku yenyewe?
Okay. Alhamdulillah rabbil alamin, ninachokumbuka kwamba chama hicho kilichopita kama ulichokitaja kwamba kilitayarisha maandamano ya amani kwa ajili ya madai yetu ya kudai katiba mpya, kudai tume huru ambayo ilitolewa taarifa mpaka polisi kwamba tutafanya, na kama inavyojulikana kwamba miongoni mwa maandamano halali au maandamano huru ni moja kati ya katiba ambayo imo ndani ya vyama vingi. Kwa hiyo kwanza niweke sawa hilo, ambayo nini kiini cha kufanya maandamano haya. Kwa kweli mimi kama mimi sijabahatika kushiriki kikamilifu. Kwa sababu gani? Tarehe 26 ambayo ni siku ya kwanza ambayo ilitolewa roho ya mwanadamu wa kwanza, mimi na wenzangu tulikuwa katika ofisi ya wilaya mjini ambayo iko Mwembe Tanga pale, ni ubavuni kwa msikiti wa Mwembe Tanga. Mimi nilikuwa ni mtendaji katika ofisi ile, na tulikuwa tumekaa tunafanya shughuli zetu za kawaida, ambayo ilikuwa tarehe 26 Januari 2001 mida ya saa kwenye 7:30 baada ya mshuko wa Ijumaa kwa kifupi. Ushaona? Siku hiyo tarehe 26. Tukaanza kusikia kishindo nje kule. Kuna watu wanatoka na makanzu yao wanakimbilia ndani msikitini, mle ofisini. Wanatokea msikiti wa Mwembe Tanga wanaingia ndani ya sasa nikamwambia kwani kuna kitu gani, mbona mnaenda mbio hivi? Mimi nikawahi kufanya joke. Nikamwambia nyinyi wanaume wazima kwani mnakwenda mbio, kesho mtatoka nyinyi? Kwa maana ya 27 ndio maandamano yenyewe. Sasa nimenifahamu. Sasa mimi nikatoka nje kutizama kuna nini. Nilipotoka nje nikakuta huyu kuna bwana mmoja tunamuita Ustazi Juma marehemu, ambaye ni mtu wa kwanza aliotolewa roho yake kwa dhulma. Anaweka Vespa yake pembeni, ambao karibu na huo msikiti wa Mwembe Tanga, ambao baadaye nilikuja jua kwamba alikuwa akitokea msikiti wa Mbuyuni kusalisha sala ya Ijumaa, lakini aliweka Vespa yake pale kwa sababu alikuwa na jengo lake anajenga pale, ambapo alikuwa opposite na msikiti wa Mwembe Tanga, na mwenye kutu anakuwa anashinda pale yeye na marehemu babake. Anakashuka mbio, anakimbilia chochoroni kukimbia. Sasa mimi nilipotoka kimya, askari sikuwaona, namuona huyu jamaa Baada ya muda kidogo sasa nawauliza wenzangu, hao askari wenyewe kwani wako wapi? Nageuka nyuma huku wanatokeza kwa uchochoroni wengi wengi wengi. Ikabidi mie nirudi ndani mle ofisini. Basi haijapita dakika mbili tatu ndo watu washafukuzwa pale nje, tafurani imeingia mtaani. Wale askari sasa akatoa amri. Kuna afande mmoja anaitwa kwa jina moja na namtambua, ndo alikuwa kitu hapo, anaita Mrema, ndo naona aliongoza hicho kikosi. Akatugongea mlango wa ofisini, akuingia ndani, wamekaa kwa nje wanagonga na kigongo chake kile cha kiaskari, tokeni nyote mliokuwa ndani, kama si hivyo tutapiga ambush humo ndani, itakalowakuta mtajua wenyewe. Basi tulikuwa wengi kwa kweli. Wanawake tulikuwa kama watatu, lakini wao walio kutoka msikitini ndo wakazidi wakajaa. Basi akasema kwamba tokeni, ikatoka fatwa kwa wale bwana, tutokeni. Sijui akaja akaingia ndani wakatibia makompyuta yetu nini, na mle ndani tulikuwa na mafulana mengi ambayo ya chama yenye nembo za chama, tulikuwa tunazikunja kunja kutofautisha small wapi, medium wapi, kama hivyo. Basi ikabidi tutoke, tukatoka wenzetu wote, akiwemo na mheshimiwa Allah Mrahamu Maulid Makame, wote tulikuwa pamoja ndani. Katika hao toka msikitini mbio tukatoka. Sasa katika kutoka, mimi na mheshimiwa Maulid Makame tukawa watu wa mwisho kutoka mle ndani. Unaona, tulipotoka sasa tukakuta kwamba pale kwenye corridor, pale kwenye ofisi ya wilaya pana corridor ishajaa, ikabidi sisi tukaambiwa tushuke chini. Mimi nikasimama karibu na mlingoti wa bendera pale na mwenzangu akaa mbele yangu, lakini sote chini, hatuko kwenye corridor. Basi sasa baada ya muda hivi tena tukaanza kuona askari wanarusha bunduki bia bastola wanapiga risasi.
Risasi.
Sasa tunatizama wako mbele yetu, lakini wengi tu, sio kwamba labda kwa huko huko kwenye jengo, kwa chini ya jengo. Sasa tunatafuta ili risasi zinapigwa juu ovyo, anapigwa nani? Hatuoni maana yake nini. Sasa baada ya muda upande nisemeje, kulikuwa kuna kuishia jua, maana sema katika kamera kama njia ambayo unatokea Mtendeni.
Ndio.
Kuna vijana sasa pale kama tokeza hivi na wamekuja mbio kwa kusikia hiyo milio ya risasi, wametokea Mtendeni. Sasa kufika pale wanaona kuna nini huku, ile kuna nini, ikapigwa risasi ya kwanza kuelemea kule aliko vijana, akaanguka kijana mmoja anaitwa kwa jina moja namtambua, anaitwa Sefu, ambaye maskini alimuishia kukatwa mguu, ana mguu kipande, pigwa miguu. Kabidi wale vijana wengine sasa bidi wakimbie, kwa sababu unajua risasi. Sasa baada ya muda kidogo, kabla hatujachukuliwa pale, akatokeza huyu Ustazi Juma ninaosema huyu ambaye alikuwa anataka kusalisha msikitini, kapenya, ambayo ndio nyumba yake ndio iko pale pale, ambao sasa hivi kwa nyumba ndio inakaa Mheshimiwa Bimani.
Ndio.
Akatokeza kwa huku kona kukwambia alikotokeza mno tayari ule mmoja akishapigwa risasi. Mimi fikira yangu nifikiri kafa, maana yuko chini pale, lakini alikuwa masafa kidogo na nilipo. Anatokeza ustazi. Sasa ndio ustazi ana tabia ule, ndio mwendo wake mwenye akitembea anapenda kuweka mikono nyuma hivi. Kama wale wazee wa zamani, lakini kijana. Basi sasa pale pale yule askari yule, huyo wanamuita Mrema, akampa amri kijana askari wake mmoja kwamba piga risasi ule pale ili apigwe Juma. Sasa mimi nitoka kelele tu, simpige. Mungu anajua eh? Sasa leo simpige, nikapigwa na mimi kibao kimoja, kibao mkono, anasema mkono mmoja ili nyamaze. Ambao ndo sisi ndo mimi na Maulid Makame ndo tuko pale chini ndo tunaona sasa kule, kwa sababu hali kwa kwenye corridor wamezibwa na ukuta wa nyumba pili, unaona. Sasa ule ustazi, ile risasi ilipigwa lakini haikumwendea yeye, ilipiga kwenye ukuta, pana nyumba ya ghorofa pale, ilikata kwa juu kabisa, ikatoka na vumbi pale kwenye ukuta, ikawa ustazi kama aliingia michanga, kama anajifuta hivi, akajia upande wa pili sasa, yani kama upande wa nyumba huku kaja upande mwingine. Sasa yule afande ambaye ndio kwa amri ampige yule, Ndo badala yake sasa naona sio alikuwa hana nia kutaka kupiga, maana kipimo alichopiga kule ghorofa ya kwanza juu wapi na wapi na mtu aliko chini, akapigwa kofi na huyo mrema huyo la mgongo, pumbavu wewe, wewe nakwambia piga, unakwenda kushuti juu. Aka kama hakutaka tena kumwambia kitu, akaamrishwa mwingine sasa, huyo mwingine sasa. Tizama ustazi alichotokea huku kaja upande huu, alafu sio kwamba nini anakuja huku huku tuliko, maana kidogo pana distance fulani, ndo akapewa amri wa askari mwingine sasa. Hapo ndo akamwambia piga yule pale ya kichwa, katamka kichwa, nitakuwa shahidi duniani mpaka kesho mbele ya haki.
Mrema huyo anatamka hivyo, Mrema
Huyo anamwambia askari mwingine yule, naona ndo kishadharauliwa kwa sababu hakuwa na nia labda.
kijiji.
Basi yule jamaa akakita goti chini, akalenga, ona hapa sasa safari, kapigwa na ule mstari. Mimi kama mimi, kwa sababu tendo lile ndo awali mara kuona, sijai kuona mtu hivi live anafanywa kitu kile. Sasa na namna alivyoanguka ule ustazi, hakuanguka ile kama labda kishindo karushwa huko au nini, huku alikoelekea huko ambao ndo maana watu kunakotokea jua huko, na ndo alikuwa ambako anakuelekea kuja, akafanya kama maneno ya mzungu slow motion vile, anakuja chini kidogo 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 kidogo, akakita magoti, kisha kaja kama alusujudu hivi. Mimi mtazamo wangu nikafikiri labda imemshtuko au imempara labda sikio au vipi, sawa kwa namna ile nilivyomuona. Maana nikiangalia kwenye masinema naona mtu akipigwa ile huwa yuko tofauti na vile nilivyomuona ule Juma, Ustazi Juma. Sasa wale nadhani walipona washafanya jambo silo, pale pale akatutia kitahanani sasa. Haya, kaingieni garini, tokeni tokeni. Tukazolewa sote, tumekuwa pale na kuna gari lile la wazi juu kubwa kubwa tu la wazi hivi, tukaambiwa tuingie mle na polisi kubwa tu, tukaingizwa mle tukaondoka. Sasa kisago kikaanza ndani ya gari, sijui niendelee.
Endelea, endelea
Kisago sasa kikaanza ndani ya gari, umo tulimotiwa sote na mle ya gari tukakuta watu wengine, lakini wana vyandarua, wana vitambaa, wana yani, nahisi kama alikamatwa maeneo ya biashara wale watu na wakati ule bado ni maeneo ya jua kali yanafanya kazi yake, na vitu vyao vya biashara tumewakuta kaingizwa humo. Haya, kisango ikaanza humo kupigwa humo ndani ya gari mpaka tukafikishwa Madema. Basi fuka Madema, gari ikaekwa huku barabara kuu, alafu maaskari wamejipanga huku na huku, tayari washaka tayari kama naambia na wakakaa huku na huku, na mwenye waya, mwenye bakora, mwenye rungu namna hiyo. Alafu tukapewa amri tushuke kichurachura mpaka kuingia ndani Madema. Hawajali huyu mwanamke, huyu mtoto, mtu mzima. Tukabidi twende hivyo, wengine vura tuweza, lakini kabidi tukaruka kaka ngaro, lakini mradi ile umekazana ili yale magongo na marungu akupungukie. Kaingizwa mpaka ndani kakule moja kwa moja tukatiwa kwenye chumba fulani, sote wanawake kwa wanaume, yani tumegandana, utafikiri siku kitu gani. Basi hapo baada ya muda tena akaanza kutuita mmoja mmoja kwa kwenda kuhojiwa, kwa kuandika statement kama hivi. Sasa ilipofika zamu yangu na ndo ya mwenzangu tena huku, sijui alihojiwa vipi, nachojua cha kwangu. Nilipoingia ndani tarehe 26 hiyo
Ndio, 26.
Tulipoingia ndani kule kuhojiwa. Sasa badala ya kuhojiwa, naona tumepewa karatasi, nimepewa karatasi, ni mimi sababu wenzangu sikujua vipi, nimepewa karatasi ambayo tayari ishaandikwa kila kitu. Sasa mimi nikamwambia mimi siwe, nikaambiwa tia saini hapo. Nikamwambia nitie saini vipi? Haya ndo maelezo. Nikamwambia mimi hamjanihoji. Kama hamjanihoji nitatiaje saini kitu wakati hamjanihoji? Niulizeni niwajibu. Sasa mimi siwezi kutia saini humo, kwanza nipe nisome nijue kimeandikwa nini. Basi wakaniambia hakuna kusoma, wewe weka saini. Mimi nikabisha, nikamwambia sifanyi mimi, siwezi kutia saini kuthibitisha kauli ndio kwa sijui kauli gani ndio andikwa humo. Je, kama nimeambiwa nimeua huko, je nije Nimeambiwa nimekubali, ilikuwa nimeua, hivyo sifanyi. Kwa kweli Mara Mohamed nilipigwa tena kwa kushtukizia mgongoni, maana alikuwa nyuma yangu sijui nani, mimi namtizama yule, tunaitizamana yule
Ndio.
bao bao, nalijua sio bao mkono, tunaweza kuita bao bao, kwa maana bao mti ule, ewa.
Baba.
Nikapigwa na wa mgongo moja, nilishtuka kwa sababu hiyo jambo la kushtukiza, nikaa kama ile maki akili kajinduka kiasi fulani, nikamwambia mbona hivi, utasaini usaini? Mimi nikamwambia sisaini, ikatia kama nimepata hasira fulani. Basi yule jamaa akatoka, yule nilikuwa nabishana naye askari, kavaa nguo za kiraia, lakini sasa mara ghafla akaingia jamaa mmoja, wala simjui katika hao askari, akaniambia mama, anti, hebu naomba usaini, afu kama kukataa utaenda kukataa mahakamani, hapo atakuumiza hawa. Mimi nikamwambia mimi si saini na waniumize. Ah, yule jamaa akatoka mbio mbio, naona kama ni askari, lakini alikuwa na imani zake labda mjanja tu atakanisaini, sijui, lakini sikusaini. Basi sasa akatokea akija askari mwingine akasema achana naye huyu. Nikarudishwa kwa chumbani na wenzangu, ni hivyo kuitwa moja moja. Mimi cha kwangu ikaishia hapo, kwa sababu ndio nilikuwa naona vitu. Tukalala pale, tukaingizwa vyumba tatu, tukasachiwa na wanawake wenzetu madema hapo, eh. Tukalala pale mpaka asubuhi. Hicho chumba tulichotiwa, ndugu yangu Ghassani, ni chumba cha mwisho, alafu ama funza anaotoka huko chooni, yani anaingia mpaka ndani, unashindwa hata kunywa maji yako. Tukasahau sawa, tukakaa hapo, maana hakuna kulala mpaka asubuhi. Alfajiri sasa ya tarehe 27 tukaanza kusikia milio ya mabomu, maanake ile harufu ikija upepo huku mpaka ndani, sisi tunawashwa, tukaona shughuli imeanza huko. Basi na milio ya mabunduki, marisasi huko anavolia, ndio milio tunasikiza tuoni kitu. Baada ya muda haijatimia hata kuja pambazuka vizuri, nadhani si wale kwa kutoka misikitini kwa muda ule nilikuwa nasikia ni makisio, wakaletwa watu kibao wengi sana sana sana, na wote wanapigwa, unasikia milio tu huko ya kupigwa na sauti za watu wanaumia. Sio tumo ndani hapo kitu. Basi baada ya muda kazi kando hiyo takutwa nzima ni milio ya mabomu, marisasi huko na watu kuletwa wakiteswa vibaya sana, lakini unahisi kwa sababu sauti wanazolalamika zile na milio ya vile vitendea kazi vyao vya kupiga unavisikia, unajua hii gongo ile nini, unasikia bakora. Basi mpaka kufika milango ya saa 8 za mchana kama hivi, nane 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 kwa makisio hayo, tukachukuliwa sasa sote sie tuliokuwa ndani, sisi
Wa jana. Nyie wa jana.
tuliochukuliwa toka jana, eh?
Nyie mliochukuliwa tangu jana?
Sisi tuliochukuliwa toka jana na baadhi ya wale walioingia kwa siku ile. Ehe, maana naona tulikuwa wengi zaidi tena imekuwa. Tukachukuliwa mpaka Mwanakwerekwe je mahakamani. Kufika kule gari imesimama huku huku barabara kuu nyuma karibu na skuli, maana ile mahakama karibu na skuli, mbali kidogo. Mchezo kando ule ule kati tunafanyiwa tuko madema pale, kwa askari kwa huku na huku, afu mnapigwa mpaka mwingie jela ndani huko mahakamani. Ikawa mchezo ndio tena, uko na haraka haraka haya, lakini utakachokupata tena rungu kama ni waya nini haya, mpaka tukafika ndani ya mahakama. Tumefika ndani ya mahakama, tushawekwa pale, jaji siku ndo hakimu yuko mbele ya meza yake pale. Akatoka askari mmoja simjui na rungu, akaenda akatuchupa sote, akaenda kampiga jamaa mmoja anaitwa Mohamed Rango, maarufu wake Mohamed Rango, la utosi, damu zilivyoruka utafikia yale maji ya michenzani pale.
Mohamed Rango.
Yule jamaa maskini nguvu inakaribia kumwisha, akamuelemea Masudi Tumbo pale na kanzu lake, wote wakati fahamiki kijani nyekundu kwa mtwe tu pale damu na haya. Basi jaji huko juu meza, askari anafanya hayo mbele yake, manake kabisa. Hapo wakasema alichokisema, tukaambiwa hatuna dhamana, tuni jela moja kwa moja.
Tarehe 20 tunazungumzia Mama Fathiya, tunazungumzia tarehe 27 hiyo.
27
Tarehe 27.
hiyo sasa,
Yeah.
hiyo tarehe 27 sasa, baada ya kwamba
Siku ya maandamano yenyewe. Siku ya maandamano yenyewe. Siku nyinyi mmepelekwa mahakamani siku ya maandamano yenyewe.
Maana ile tarehe 26 tulilala Madema hiyo.
Ndio.
27 ile kuamkia maandamano ndio nilokuambia kwamba tukaanza kusikia mabomu nini, sasa kilichoendelea nje huko na tujue nini zaidi, kuona watu tu akipigwa ndio.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Mhm.
Sasa kufika milango hiyo saa 8 hiyo ndio kulikuwa kushatulia nadhani huko nje. Ehe, ndo tukachukuliwa sasa tulolala pale na baadhi ya wenzetu wengine walioletwa siku ile ya tarehe 27 tukachanganywa tukapelekwa mahakamani Kwerekwe.
Mkapelekwa mahakamani. Ndio.
Shitaka lilosomwa pale kwa sote waliokamatwa 27, tuliokamatwa 26, sote tukafunguliwa shtaka moja kwamba tulikuwa tumekaa tunapanga kikao cha kufanya maandamano haramu. Tamko
Mhm.
na kwa hiyo dhamana hakuna, kwenda zao jela. Tukazolewa sote tukapelekwa jela. Wapi?
Jela ya Kiinua Miguu.
Kiinua Miguu, Kiinua Miguu jela.
Ehe. Naam.
Tumefika jela Kiinua Miguu sasa nako tukakuta tena, inaona si ndio mfumo wao huu, sifahamu. Wamejipanga vile vile askari magereza na mapolisi, laini huku na huku, tunakwenda zetu. Mchezo ni ule no, wa kuruka kichura, na huku unaruka kichura, so unakwenda umesimama hivi mpaka huku lango kuu la jela lile, nadhani upande wa wanaume utakuwa.
Kupigwa. Mhm.
Basi kufika pale tukaanza, wakakaa baadaye tena wakatenga wanawake, tukaletwa upande wetu.
Mhm.
Stop kidogo ni punguze kelele za watoto, au unasikia?
Nakusikia vizuri, nakusikia vizuri, nakusikia vizuri.
Basi tukachukuliwa sisi wanawake, tulikuwa wanawake wanne,
Mhm.
wanawake wanne eh?
Imekatika. Eh.
Tukashwa na maafande wa kiume walikuwa watatu walikasokosea, na ndo wanatueskoti kutupeleka kwenye kota gadi ya wanawake jela mle, maana mnaizunguka ile kutokea geti kubwa la ya kwa wanaume unaizunguka ile jela kwa nyuma huko, ushaona, ambao nadhani lango wake kama upande wa ziwani.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa wakati tunazunguka hivi kwenda zetu na maaskari wanaeskoti sie mbele, wakatoka. Unajua mle ndani mna kota zao muda wanakaa askari magereza, nyumba zao za kukaa mle. Wakatoka watoto wao umri wa miaka wengine 5, 4, kazidi kidogo na kazidi miaka 8 mpaka 9, lakini chini kwenda chini.
Ndio.
Basi akawa anakuja wanatubinya matiti wale watoto wanatu kama hata hivyo makulii.
Mhm.
Sasa mimi nikamwambia, nyinyi watoto hamna adabu. Basi yule askari akamwambia, wewe mama unajipenda, ungekuwa umekaa nyumbani kwako ungekukuta haya. Najua mimi sijiwezi saa ingine nikiona kitu kinafanyika sivyo.
Mhm.
Nikamwambia sasa, nyinyi mnatuleta huku mnasema chuo cha mafunzo, hawa watoto wenu ndo mafunzo mliowapa haya ya kufanya haya. Ah, nikachezea tena kofi nyingine nzuri tu kwa mafande. Huku tunaendelea kwenda huko kwa utagaji. Kufika sasa, tushaingia kwenye ile sehemu ya wanawake sasa, na kule tumewakuta sasa askari wanawake, ukiacha yule mmoja ambaye tumeongozana naye mwanamke, watatu walikuwa wanaume na mabunduki yao.
Mhm. Ndio.
Tukaingizwa ndani kule. Baada ya kuingizwa ndani kule kwenye ndo wanaita wenyewe kota gadi ya wanawake. Sasa na wale lango likafungwa na wale askari wanaume wamo humo hawatatu. Sasa tukaambiwa wale askari wanawake wanatuambiaje, vueni nguo. Mvue nguo. Sasa mimi nikamwambia basi, hasa askari wanaume vipi? Kama hivyo basi hawa askari wanaume waondoke, kama ndo sheria zenu, tuvue nguo, mbaki nyinyi askari wanawake wenzetu. Unaona? Wakaniambia usitufundishe kazi. Askari wa kike anasema hivyo, wa magereza kidogo, Usitufundishe kazi. Nikamwambia sifundishi kazi, nasema tu utavuaje nguo wakati askari wanaume wapo hapa, tena nguo zote uchi tuwe. Sasa mimi kanabishana nao kidogo kusema kweli. Sasa yule askari mmoja akana katika wale wanaume akanaambiaje, mbona hao wenzio washavua? Na kweli nikageuka nyuma nikakuta wenzangu kweli washavua.
Washavua.
Ehe. Kwa kweli Hasani, moyo uliniuma, uliniuma kwa sababu unajua pale kama pale ushasema no, ina maana yote mwende na no. Mimi huku napapatua huku maskini washavua wao. Ah, moyo ulizidi kuniuma. Nikamwambia sikiliza, mimi naomba niulize, niwaulize, nitavua kama ndo sheria zenu, naomba niwaulize tu. Haya, mfano hawa huko ndo washavua, nini kinachoendelea? Wakasema tunatafuta nini, silaha, silaha. Nikawauliza silaha gani tena? Basi angalia, baada ya kwamba ashafanya vile, si washavua, ikisha wakaambiwa chutame. Imagine mwanamke yuko uchi afu anaambiwa chutame, anakuwa vipi? Sawa. Sema leo bahati yako Hasani, siku zimepita robo karne maneno yako, lakini kwa siku za mwanzo nikihojiwa nilikuwa simalizi nalia interview naishia katikati. Basi nikamwambia haya, huko kuna silaha gani itakayokaa huko afande? Risasi au? Mwisho sasa nikamuuliza, naomba nikuulize, wewe mama, mbona mjuba? Nikamwambia hapana, hata watu wanaohukumiwa kunyongwa basi wenye haki za binadamu wanaachia nasali, wana na jamaa zao nini. Seuze mimi kuhoji hivi vitu, unaona, na sisi tunasema tuna haki za binadamu, kwa nini hamjibu maswali yangu? Basi asema mmoja akasema, sema tena haraka usicheleweshe. Nikamuuliza, nyinyi kwa umri nakuoneni, kwanza ninajua mna wazee, mna mama, sikutaja baba na kwenda kwa mama ndio wanafanana na sisi. Wewe mna mama nahisi sawa, kwa umri mlionao mnahisi na wake mmeshaoa tayari na mna madada wa kike. Sasa hata sijafika mbali kumalizia bwana we hilo ndo nataka kulisema, sijalimaliza. Nimeshtukia kuna mmoja huku kajitakolela bunduki. So, mchezo uliishia pale, sikuwa na maneno tena, mdomo na ujua mwenyewe ulivyokuwa. Ushaona? Na nahisi kidogo kama nilipoteza fahamu. Kwa sababu gani? Nilikuja jishtukia sasa niko wapi? Chooni. Kwa maana hiyo pale ilikuwa kidogo chooni na wenzangu, choo kile cha mle jela. Lakini kitu cha kwanza ile akili zinakuja, wananimwagia maji wale wenzangu. Kitu cha kwanza niliporudi akili nikatizama niko na nani, naona ni wenzangu. Alafu cha pili nilichofuata nikatizama nguo nazo sina, na alhamdulillah nikakuta nazo, lakini nyanga nyanga kwa damu nazo, sikuvua hata kitu, sikuvulia hata kitu kimoja. Asante, huwezi kuamini. Baada ya kujitizama nafsi yangu, nilishukuru Mungu kwamba niko salama kwa lile nilolipambania, kwamba sikutaka kuliwe.
Alhamdulillah.
Sio, unifahamu eh?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Umenifahamu hilo eh?
Naam, naam.
Maana ningeumia mara mbili kwamba nimeumia na nimeumizwa, alafu na hilo nilolipambania nimevuliwa, naona ningezimia peke yako sasa. Lakini kashukuru kwamba lilo nilipambania halikuwa, kwa sababu nilikuwa niko kama nilivyokwenda. Kashukuru kwa hilo. Basi wenzangu alimwagia maji, tukaishia pale, tushaikwa huko kwenye selo yao. Kulikuwa na matandiko magodoro kule chumbani kwenye vyumba vilikuwa vyumba vinne vile. Upande huu tulichanganyika na wale tuliwakuta. Hebu nyamaza, kuna geni huku, ushasikia? Basi tukatengwanishwa nao muda ule ule, wakachukuliwa wale wafungwa tuliwakuta, sina wafungwa na wao walikuwa kawasie, lakini sio katika grupu yetu. Wakahamishwa kupelekwa vyumba vingine vya pili, viwili vinatazamana hivi, wakawekwa huku, sisi ndo tukaonekana masugu, tukawekwa vyumba viwili tofauti. Kulikuwa na magodoro akilalia wale, yameondoshwa magodoro yote yakatiwa kwenye vyumba vingine, sisi tukalala chini.
Chini kabisa, chini chini kwenye saruji, na saruji yenyewe yote imetoboka toboka, yani hivyo. Alafu na baada ya muda, lakini baada ya muda wakaja askari kama wanawake wawili wale, wakasema tupeni hizo nguo tulovaa, lakini walichukua zile gauni za juu tu na sidiria, wakatuachia nini mahafu na zile maneno yao mwandawea, ushaona zile wakachukua. Lakini hatukushangaa, si hapa ametuachia ngano ya mahafu, wakenda zao. Tukalala chini hivyo muda sio hata hizo siku tuliopelekwa kwa rumande, mimi sijui ngapi. Halafu kibaya zaidi basi walichofanya yule, wale wafungwa tuliwakuta ingi tayari washahukumiwa, ni wafungwa wanawake, wakaambiwa wasifanye kazi yoyote. Unaona, ikazile kazi ambazo zilipangiwa wao ndio tulikuwa tunafanyishwa sisi.
Wakati bado ni mahabusu nyinyi, hamjahukumiwa. Naam. Naam.
Hatujahukumiwa sisi. Unaona? Alafu chakula cha nje wamekataa kabisa. Mimi binafsi yangu alikuja mwanangu kuletea chai ya asubuhi, unaona, tukasikia mzinga tu huko nje, ukasema mabunduki yamekuja mpaka humu tena. Kumbe alitolewa mbio yule na ule uoga maskini akaanguka na ile chupa, kumbe chupa la chai lilobata huko ambao ilikuwa kubwa, ametia nyingi kwa sababu ajua tuko na wenzetu. Basi nilikuja jua baadaye wakati nimetoka jela tena, pale mwanzo tulisikia hiyo hivyo kama ilivyo. Ikawa sasa cha nyumbani hakutoka kabisa kutupa, tunapewa chakula cha momo cha magereza humo, ugali mbichi, ukichota peleka mdomoni, ukisema ufinyange umejipaka mbichi. Maharage ukifanya hivi kila kipisi kimeruka upande wake. Mradi ni hivyo. Tukakaa mpaka muda aliokaa, lakini sio kwamba tumekaa kama nilivyokuambia, tuko katika kazi za wafungwa tunafanya sie kitu kikuta, kuna kitu ambacho kimoja sijui nitasema nini.
Tunafanya kazi
Kuna tangi moja la maji kubwa sana limo mle ndani, haya matenki ya maji hata sijui lita ngapi kubwa. Basi lile nadhani usiku sijui ulifungua lile maji yatoke, hata sifahamu, kwa sababu mle ndani tunaambiwa asubuhi tukishatoka mle tulijaze maji lile, na mpira upo na maji yanatoka kwa nyuma ya ukuta, ukuta kwa nje ya ukuta, nadhani kuna mfereji. Wamekataa tujaze na mpira, wanasema tubebe ndoo kwa kichwa, alafu na kama vidato hivi tupande tulijaze ile tenki la maji, sijui hata lina lita elfu ngapi sijui. Unaona? Sasa mimi kutokana na yale madhara niliyopata yale, nikanauma, siwezi vizuri, nikawa nadanganya, nabeba ndoo tupu, maana hatuoni wamekaa kwenye kutagadi yao huko. Wenzangu kaa tena nakwenda hivi hivi tu, najifanya na mimi nimebeba, nikirudi narudi kama hivyo. Basi sasa siku ya pili siku ya tatu baada ya kutoa mle ndani, kuna mwenzetu mmoja katika wale maskini miwani yake ya macho ya kuonea macho walimnyang'anya. Ushaona? Sasa yule haoni vizuri, katika ile ndo tumepewa makwanja kukata majani, akaja kumbe kuna shimo la taka pale refu, alafu limejiziba juu na majani, akatumbukia yule. Kutumbukia sasa, namuona kabidi ende mbio ile kumwahi, maana sijui kaingia wapi, sio? Nikamkamata sasa, ninamvuta na kule chini, maskini mguu ushapinda, yule analia, umefanyaje, umetenguka au vipi? Sasa ile namvuta upande juu, kazana, mimi sikuwezi, na alikuwa mashallah kidogo na hasira, namvuta sasa. Kaja afande mmoja huko nyuma, kwa jina moja nilikuwa nikimsikia akiitwa Afande Masha, Afande Masha. Akaja bwana, sijui ni waya ule, sijui ni bakora zima, ndi basi mwangalie kusema ananipiga huku nyuma, na huku tuna mahafu tu tulovaa, ya mahafu tumeyapandisha mpaka huko juu kuziba maziwa, huko chini tena kafu lako kubwa, haya stara unayo, huna, ndo hivyo tena. Sasa ikabakora zinaningia mle mwilini, na mimi huu simwachi, mwache, naambia simwachi, kazana, namwambia ule mwenzangu mpaka nikampandisha juu, akafanikiwa kupanda juu. Shaona kamgonga kwa vizuri kwa kweli, piga sana.
Aitwa Masha huyo, aitwa Masha huyo, afande Masha huyo alikupiga.
Nilikuwa namsikia hivyo ndani akiitwa hivyo na wale mafande nzia.
Mwanamke Masha.
Huyo mwanamke. Wanaume ni kwa ile pale muda ule tu, ile siku tarehe 27 tulo na kutoka hapo toka wako wanawake watu.
Sawa. Na kuuliza haya majina Mama Fathia kwa sababu ni muhimu kuyakumbuka haya majina, kwa sababu lakini kuambia watu kwamba yalitendwa haya na binadamu wenzetu, wanawake wenzako wenye roho na nafsi kama weye, na waliyajua anayofanya, si kwamba eti yalifanywa na majini au mazimu. Binadamu kina Masha na Mrema na wengine. Twende mbele.
Alikuwa akiitwa hivyo, walikuwa afande Masha, afande Masha, sasa ndo tukajua kanaitwa hivyo.
Naam. Naam, naam.
Basi sasa pale kuna mwanamke mmoja katika hao maafande hao akaja akampiga kibao mwenzetu mmoja, unaona cha uso bure bure tu, isha akamwita, wewe mwalimu mzima huna adabu. Akamwambia wewe mwenzetu mmoja alikuwa mwalimu wa skuli, mwalimu mzima kumbe huna adabu.
Ndio.
Akampiga mkono wa uso mpaka yule askari mwenzie akamwambia, wewe mwalimu wako unampiga? Anamwambia yule afande mwenzie hivyo. Kumbe yule mtoto yule kijana alompiga yule nani mwenzetu, usipendi kuwataja majina eh? Alikuwa ni mwalimu wa skuli ati mwalimu wa skuli hiyo, mwalimu wa skuli tunajua mwalimu wa skuli kamsomesha yule mwanafunzi wake, alafu anamwambia wewe mwalimu mzima huna adabu wewe, umetusomesha alafu na mwenyewe mpumbavu.
Alikuwa mwanafunzi wake.
Kofi moja. Sasa unajua skuli watoto wepesi kumfahamu mwalimu kuliko mwalimu kuwajua wanafunzi wote, labda uwe mtundu sana, unaona?
Naam, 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 naam.
Kwa hiyo kitu nilichomwambia akamwambiaje, kumbe mwenyewe huna adabu. Sasa yule afande alomkataza yule mwenzie anaambia wewe, kumbe mwalimu wako alafu unampiga. Unaona, nadhani hisia ya binadamu ilimjia tu. Sasa yule mwenzetu ambaye ni mwalimu akamwamjibu yule alomwambia usimpige mwalimu wako, akaambia mwacha nipige, pengine labda katika hayo ndo msomesha kwa skuli na hili nilimsomesha kwamba apige watu, kwa hiyo mwache anipige. Ikabidi yule akamzuia yule mwenzie asirudie tena kumpiga, akamvuta akaondoka naye. Sasa basi ndo tukaishi hivyo mazingira hayo, kusema kweli.
Kwa siku ngapi mlikaa katika hali hiyo?
Sasa hiyo tulikaa kama siku 15 siku 16 kama hivi, alafu ndo tena mazingira yetu ndo hayo ya kutumwa, ya kupigwa, ya kufanyaje. So kama bado tumekaa tunazungumza tu, shanielewa.
Na baina ya hizo siku 15 au 16 hamkupelekwa tena mahakamani? Maanake mlikuwa mpelekwa mahakamani mkanyimwa dhamana.
Baada ya hapo sasa, baada ya hapo
Naam, naam.
sasa kabla ya hapo kwanza alikuja nani huyo, kama siku ya nne kama sikosei, walikuja kundi la wenzetu wengine wanawake ambao nao tunawajua. Tukasema jamani, huko nje kunaonekana hakujatulia bado, leo ya nne bado naletwa watu tu, ushafahamu eh? Sasa mimi kama jana yake akaja askari mmoja katika wale wanawake magereza, akaniambia nani anakaa Mwembe Tanga hapa? Mimi nikanyamaza kwanza, na niko chini yake bwana, naona. Baadaye tena naona nini, tushakaa humu tena ndio wote watafanya tu hapa. Mimi nikanyosha mkono kwamba mie, akaambia mshenzi nini, nauliza mara mbili mbili na wewe uko hapa hapa. Nyamaza kimya. Haya, mnaona pumbavu wenu hiyo mwanao kama ni ndugu yangu shapigwa risasi shakufa. Mimi nikanyamaza kimya, nilishusha pumzi tu, sijui hata mwanangu gani, kwa sababu na mimi wanangu walikuwa na harakati kama mimi mwenyewe, na sina watoto wadogo wote vikaka kwa kuoa, unaona. Basi nilishusha pumzi tu, sikuwa na la kusema. Sasa kwa siku ya nne walikuja wenzetu hao ambao wanakwambia wameletwa, waliambiwa wao sijui wamefanya nini na huko nje, harakati hizo ndo hizo au waonevu kasi sijui. Walipokuja sasa, yule mwalimu yule mwenzetu katika mwenzetu kama mmoja mwalimu yule alipigwa, akawauliza wale, mwanae gani Bi Fathiya aliuliwa huko?
Ndio.
Wale wakashangaa, saa hakuna mwanae aliuliwa. Akawaambia mwambieni kama uchungu wake amalize humu humu. Akaambia kweli hakuna aliuliwa. Unaona, sisi tunachojua sisi Mwetanga aliyeuliwa ni Ustazi Juma, basi hakuna mwingine ambaye yule mimi nilodhani labda kaparwa sikio ustazi we.
Ulimshuhudia, ambaye ulimshuhudia mwenyewe.
Ehe, basi nilishtuka akasaka Kumbe maskini risasi ilimuingia wapi? Mimi niliona mwili anapokwenda kidogo kidogo, nikaona maumivu tu madogo. Ah, basi kashukuru Mungu. Kwa kweli tulikwenda na mwaka huo huo mpaka baada ya hizo siku na tukapelekwa mahakamani. Wale wenzetu ambao waliokuja kabla ya sisi, baada ya sisi, wale muda wao naona kufika, wale tukawaacha tena. Wao wenzetu kichoendelea humo ndani, mimi sikijua, lakini mateso yale tulipewa sisi tuliokamatwa tarehe 26, wale wengine hawakuulizwa kitu, wakawa wapo tu, lakini chakula na wao walikatazwa, wakana bondo hilo kulalasie.
Mhm. Mhm.
Basi tukapelekwa mahakamani, pelekwa huko. Nakumbuka tena ilikuwa siku ya Ijumaa hiyo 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 siku isadifia Ijumaa nayo.
Ndio.
Ehe. Sasa nadhani chama au watu wetu walikuwa wanajua kama tutapelekwa mahakamani kwa sababu tulikuta familia tulizikuta. Tulikuta nadhani labda wamehamasishwa kwa ajili ya kutuchukulia dhamana huko naona.
Mhm.
Basi Allah mrahamu tulimkuta na yeye wapo, na mwanangu mwingine Allah mrahamu naye amefariki hivyo hivyo, kubwa na
Allah yarhamu. Allah yarhamu. Naam.
Huko mwanangu kipindi kile alikuwa na miaka 22 ashafariki,
Mhm. Allah yarhamu.
lakini kafa kwa maradhi ya kawaida, sio kuuliwa.
Ndio, ndio.
Mume wangu wote Allah mrahamu, wakuta pale, wakaja kanidhamini tayari, tukarudi nyumbani tena.
Mhm.
Baadaye ndio tarehe tuliopangiwa, kwa sababu mimi nilikuwa nimepata athari ya kuumia yale mavyuma vyuma niliingiza kwenye sehemu za kiuno huku, nikapata athari kubwa kiasi mpaka ilikuwa nataka kunijia kama kitu baridi baridi Maswahili.
Mhm.
Kwa hiyo ikabidi nikamuomba jamaa mmoja katika sisi ndiye akatupea ruhusa kwa jaji kule kwamba hiyo tarehe hiyo mimi nitakuwa sipo na ndugu zangu familia yangu wamesafirisha nje kwa ajili ya kuniwahi matibabu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nikapata ruhusa hiyo, nikaenda zangu nchi za nje huko, akanipeleka nikafanyiwa matibabu tena. Hata kabla sijarudi nikakuta tena huko si ndo kumepita mambo ameyafuata sio kuisha. Ikabidi kesi ikaishia pale pale. Yalla, hiyo ndo habari nikuta au ndo tukuta ndugu zangu.
Naam. Mhm. Tunazungumza Mama Fathiya miaka 24 sasa, manake si kipindi kidogo tena, kipindi kirefu bila shaka.
Kubwa sana cha kwanza hivi.
Fathia na Fathiya miaka 24 iliyopita si ambaye tunazungumza naye hivi sasa.
Naam, naam, kweli kweli.
Naam. Nataka kujua kwamba baada ya yote yamepita hayo, ndani ya kipindi hicho umerudi matibabu, je, uliacha masuala ya harakati za kisiasa?
No, sikuacha, sikuacha kabisa, na sikuacha kwa sababu lengo halijatimia, ambayo ni azma ya mimi kuingia katika siasa haijatimia.
Mhm.
Kwa hiyo nilichukulia katika ni moja ya changamoto za kisiasa. Haikuwa kwamba kwangu mimi labda ni kunikomoa ili nirudi nyuma. Mimi nimeichukulia kwamba ni miongoni mwa changamoto za kisiasa, lakini sikukata tamaa, sikurudi nyuma mpaka hivi nishakuwa mtu mzima sasa hivi, ushanifahamu, bado niko na wenzangu na nina kitu na ninakwenda mbio na harakati hizi kwa mujibu wa nguvu zangu za sasa hivi, maana kipindi hicho siwezi kumfananisha na sasa hivi, nishakuwa mtu mzima.
Naam. Naam, naam. Naam, naam.
Sikurudi nyuma kwa sababu lengo halijatimia, na lengo niloingia katika siasa ni kuitaka Zanzibar yenye mamlaka kamili kwa uwezo wa Allah. Kwa sikuona sababu ya kurudi nyuma.
Naam, naam, naam. Naam, naam. Tunaangalia nyuma miaka 24, karibu robo karne iliyopita, tunaangalia mbele robo karne nyingine ijayo, miaka 50 pengine mingine 25 ijayo kwa miaka 50. Na hali tunavyozungumza sasa, kama unavyosema, lengo ambalo mlipigania hamjalipata mpaka hivi sasa. Na uliza ikiwa mazingira ya wakati ule yalivyokuwa, yaliyofanya nyinyi mkafanya na chama chenu cha wakati huo mkasema kwamba mtaingia barabarani, mtafanya maandamano kudai katiba mpya, kudai tume ya uchaguzi, kudai uchaguzi kurudiwa 2000. Je, kuna ambacho kimebadilika sasa? Na kusudia mazingira sasa, mbali ya lile lengo lenu ambalo hamjalipata, lakini yale mazingira ya chaguzi ambazo ziliwafanya muandamane au kusudia kuandamana, wewe hukuwahi kuingia barabarani, lakini ndio ulikamatwa kabla hamjaandamana. Je, mazingira yamebadilika?
Kwa kweli mpaka sasa hivi hakuna kilichobadilika, hakuna, kwa sababu Kipindi hicho wanatukuta hayo, lengo kuu ni kutaka hayo, ndio kwambia mwanzo kwamba tume huru, yani haki zote za kidemokrasia zitimizwe kwa kifupi.
Naam.
Na mpaka hivi ninavyozungumza mimi na wewe sijaliona hata moja. Kwa hiyo kuanzia miaka hiyo mpaka hii miafaka inakuja inavunjika, inakuja tena inavunjika, mpaka mwenzetu Maalim Seif ukaenda mbele ya haki. Sisi tumo katika kuitafuta salama hii ambayo haya mambo tena Zanzibar iwe basi tena mambo ya kukaa kila baada ya miaka 5 watu kuana kudhulumiana kuni, lakini bado mpaka ninapozungumza bado halijafanyika kitu. Mimi si mjumbe wa katika hizo kamati zinaundwaundwa, lakini kwa mujibu wa nimechukua kipimo kwa kauli ya jana tarehe 26 viongozi wetu walivyozungumza kule. Kwa hiyo katika mazungumzo yale ni dhahiri kwamba inaonyesha kwamba bado hajakubali kitu. Kwa hiyo mfano wangu mkubwa ni huo kwamba hakuna kilichofanyika hata kidogo. Maanake ukitizama mpaka sasa hivi watu wananyimwa ZNID, na wenye ZNID wananyimwa kuandikisha kupata kura na alikuwa na haki angalau wawe nazo tu ZNID kama ni sheria ya kikatiba.
Na, naam.
Katiba inasema lazima uwe na ZNID, unaona? Na kama kwa huna unafunguliwa mashtaka si una gani, pia wananyimwa. Maana ile si kwamba kwa ajili ya voti tu, ile ni haki yako popote, mabenki, maskuli, mawapi. Basi pia ukishajulikana wewe una familia ya kiupinzani pati kitu. Kwa hiyo kama tulobahatika kupata hapo mwanzo ndio sisi, lakini ni ngumu kwa kweli. Kwa hiyo sioni badiliko lolote, ikiwa hata hizi NID bado ni ngumu. Kumefanyika nini? Hamna. Na mifano inaonekana, kumefanyika chaguzi Pemba mbili, manyago yaliyofanyika mmeyaona pale, na ndo tumo ndani ya serikali ya kitaifa hiyo tulioambiwa na mahali watubembeleza maskini tuingie kwa imani.
Na,
Nadhani Mohamed Shaiku ni hoja, haina haja kurejea. Unaona mwenzie kishafika mbele haki, hakuna kilichofanyika mpaka leo. Umefanyika uchaguzi Kinuni, umefanyika uchaguzi hapo kwa Hani, sio ndo jimbo gani lile, mchezo ndo huo. Kwa hiyo hamna kitu mpaka hapa tunapozungumza. Ni hivyo.
Umesema kwamba ni kweli limekuoji Fathiya, na nikakuuliza swala hilo kuhusu imani yako kwa serikali ya umoja wa kitaifa wakati uliko mpya mpya bado angalau kwa awamu hii, na ulikuwa ni mtu ambaye una matumaini makubwa kipindi kile, na leo nitakuuliza tena swali hili ambalo nilikuuliza wakati ule. Leo miaka 5 karibuni kuelekea mwelekeo wa uchaguzi mwingine, imani yako bado iko ile ile, imebadilika?
Mohamed umenitega, niwe mkweli.
Naam,
Nadhani uliniona namna nilivyompamba Dr. Mwinyi.
kabisa.
Nilimpamba vizuri sana sana, tena kwa imani. Mimi Dr. Mwinyi simjui, nikwambie, na kumwona kwangu uso kwa macho awal mara siku alikuja kwenye maziko ya baba yake Biawena, ndio kumuona live, lakini namuona kwenye TV, umenielewa?
Naam.
Lakini kwa nini nilijenga imani? Kutokana na yule kiongozi wangu Maalim Seif, na alivyo, kwa sababu Maalim Seif namna alivyotuaminisha akatujaza wafuasi wake, na yeye na imani katuaminisha sisi kutokana na yeye ameaminishwa na mimi na Mwinyi kwamba yatafanyika hayo ya kufanyika ambayo italeta salama kwa nchi hii.
Maalim Seif rahimahullah.
Sio ndio maana Maalim naye akatuaminisha. Maalim katukanwa hivyo. Mohamed, si unajua katukanwa vibaya vibaya Maalim.
Naam,
Kwa nini anakubali kuingia serikali ya kitaifa? Lakini aliingia kwa imani, kwa sababu anajua hakuna jambo lolote litalokwenda bila kukaa mezani, eh? Na yeye kakubali tuingie huku, lakini kwa malengo maalum kwamba kutafanyika hili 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 hili, na aliamini, na mimi nikaamini, kwa sababu Maalim alikuwa namwamini mimi.
naam,
Unaona, hawezi kutupeka pabaya, na nalo tulipigania ni jambo jema kwa kweli. Mimi Dr. Mwinyi nilimwamini, wala si kwa maskhara au nilikuwa na joke tu, amini Mwenyezi Mungu, lakini sikuweka 100% kwa sababu nakumbuka katika maswali yako uliniuliza moja, je, kama ikiwa hakufanya, uliniuliza kitu hicho. Na nakumbuka ni mtu mzima age go, lakini bado halmashauri ya kichwa alifanya kazi.
ni kweli. Naam,
Unaona?
naam, naam.
Nikakwambia tena hapo kama akirudi nyuma itakuwa ni yeye na Mungu wake, lakini mimi kwa sasa hivi nimemwamini.
Mm.
Unaona?
Na matokeo yake ni kahalifu miadi na mwenzie, kahalifu kabisa. Kwa maana hiyo ni yeye na Mungu wake, narudia tena hivyo. Lakini imani mimi sina tena, kusema kweli, imenitoka ile imani niliokuwa nayo, imenitoka, imenitoka.
Yeye naam. Na uchaguzi unakuja Mama Fathia huu, kutoka sasa mpaka uchaguzi mwingine mna miezi ambayo haizidi 10, kwa hakika haifiki 10, lakini tuseme haizidi 10 kutoka sasa mpaka hapo. Unauangalia uchaguzi ujao?
Wallahi mimi kama mimi nautilia wasiwasi kama itakuwa hawa watakuwa waungwana hawa wenye kushika hii serikali na wakafanya haki ya kuwapa watu ZNID uandikishaji wao, haki zao kuandikishwa, wakaondoa hii kura ya mara mbili hii ambayo kwa kweli sioni hata mantiki yake imekaa vipi. Shanifahamu? Wakiweka kwa kifupi, wakiweka mambo sawa kama ilivyokuwa 2015, basi uchaguzi utakwenda hivyo hivyo mzuri. Simalizii ya matokeo, nasemea uchaguzi kitendo ya mwisho tena kinaeleweka kilichofanywa na Jecha, Mungu amrehemu, sababu ni Muislamu, kuombea na rehema wajibu.
Uchaguzi wenyewe. Naam, nimekuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa.
Unaona? Lakini ikiwa mitazamo yangu, mitazamo kama binadamu wa kawaida tu, naona kama sijui hakuko vizuri, kwa sababu unajua siku zote amani inawekwa na haki. Siku zote amani inawekwa na haki. Hata mtoto mdogo ukimpora kitu chake bila ridhaa yake, kwa kweli hana uwezo wa kufanya kitu, anaweza kagaragara tu akalia hapo kwa uchungu, kwa kanyang'anya. Sasa hapa ituchukulie mifano hii, kweli watu na wanyima haki zao za msingi, alafu tena unataka pawe na amani kweli? Jamani, mi naomba amani, sababu ugomvi si mzuri, kupambana si kuzuri, hakuna maana yoyote, unaona. Lakini tutizame sasa, mtu unapomnyima haki yake hakubali. Sasa kishakuwa hakubali, atapapatua ukitafuta ile haki yake. Sasa akipapatua, hatujui sasa utaipata au utaishia vipi, Allahu yaalam.
Kwa hivyo upande mwingine, Mama Fathia, una wasiwasi kwamba yaliyojiri 2001 yanaweza kujiri 2005.
Mungu apishe mbali, Mungu apishe mbali, kwa sababu mtu hawezi kutabiri mabaya, lakini nachosema kwamba unaponyimwa haki yako amani haipo tu hapo, nibakie hivyo, itosheke hivyo.
Nimetosheka. Asante Mama Fathia, nakushukuru sana kabisa kwamba tumepata kuzungumza na kwa nia hasa ya kukumbuka siku kama hii tarehe 27, ingawa mkasa wako ule tarehe 26 na siku zilizobakia ukabakia jela mpaka ulipotoka baada ya wiki mbili tatu, lakini bado ni shahidi wa yale ambayo yalijiri katika kipindi hiki kigumu kwa Zanzibar na kwa Wazanzibari wenzetu. Mwenyezi Mungu awarahamu alitangulia mbele ya haki.
Name, ngoja nikwambie kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja hapo, kama mambo yana tatizo.
Naam, naam.
Tulipokuwa tuko pale Madema pale, ana Kwerekwe, Kwerekwe ndio bado kabla hatujashushwa hiyo kichurachura, alipanda bwana mmoja, nadhani usalama ule, alipanda ule bwana mmoja na bakora, akapanda akatuchupa sote, akaenda akamtandika mikwaju.
Naam. Naam, naam.
Allah mrahamu Mheshimiwa Maulidi Makame.
Huyu Maulidi Makame alikuwa waziri wa afya,
Alimpiga utafikiri manake labda sijui vipi,
kama ana kisasi naye
mpaka ale bakora zingine zilimchoma kwenye mwili wake, na maskini alikuwa na matatizo ya sukari yule bwana, unaona. Kisha huyo mshenzi mmoja akamwambia, akampiga afu kashuka, akamwita mshenzi. Alipokwisha kushuka, Mheshimiwa Maulidi Makame tukamwambia pole, tufanye nini? Akanambia, mnamjua yule? Kaambia sijui. Unaona mtu kapanda anapiga tu, anaambia yule, tukifiwa kule kwetu tunakaa kwenye kijamvi pamoja tukipanga mambo ya maziko.
Ndugu yake manake.
Kishamba ni familia.
Ndio.
Kijijini, useme kishamba, kishamba ingawa na tafsiri vingine.
Naam.
Kijijini ni familia. Anaambia tunakaa pamoja kupanga, ikiwa harusi, ikiwa maziko, yule binamu yake.
Familia Mbijani, Binamu yake.
Niambie tunakwenda wapi? Haya, mheshimiwa, ni hivyo, mmemaliza.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah amrahamu mzee Maulid Makame Aziz.
Wa inna ilaihi rajiun. Tuombe Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu ya Rabbi ashushe kadari yake, hii sitafahamu iondoke, atujalie Zanzibar tupige uchaguzi uliokuwa huru na aliyeshinda apewe haki yake, tuiongoze Zanzibar yetu kuelekea kudai mamlaka kamili kwa manufaa ya Wazanzibari, sio ya ACT wala CCM wala chama chochote. Tuombe Mungu, maana Mungu ndo anayeomba na hii ndo tunaolitaka, hakuna zaidi.
Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin.
Amin.
Mafatia, nakushukuru sana kabisa. Allah azidi kupa afya na siha, na Mwenyezi Mungu inshallah akupe faraja kwa mitihani ambayo inatukumba, na ajalie kama dua yako ambayo umeiomba itakabalie, Zanzibar ifunguke baada ya yote ambayo imepitia.
Amina. Amin.
Hakuna fahari wala faraja kwamba tunakaa kila baada ya muda tunakaa matanga, tunakaa kuzungumzia kuhusu mitihani ya kudhalilishana sisi wenyewe kwa wenyewe. Hakuna faraja hata katika hili, bila shaka.
Amin.
Haya, asante, nashukuru.
Amin. Haya, asante.